Tumepoteza kijana ambaye ni maridadi, lakini tumepoteza kijana ambaye ni shujaa sana. Hakuna kitu kinauma kama kanisa kupoteza kijana shujaa, lakini pia hakuna kitu katika taifa kupoteza vijana wenye nguvu. Tunaweza kuzungumza habari za kijana wetu aliyelala hapa, lakini ni experience ambayo mchungaji amepitia na mama mchungaji. Ni yeye, ingekuwa wewe, ingekuwaje? Asante sana Baba kwa neno la matumaini. Tunalipokea neno si kwa ajili ya mtumishi aliyelala, ila tunalipokea neno kwa ajili yetu sote, lakini kwa ajili ya vizazi vyetu. Pende kusema kitu katika msiba huu. Shetani sasa hivi adili na watu wazima, ameshawatumia sana. Wachawi walikuwa watu wazima, wachawi walikuwa wazee, wachawi walikuwa wabibi, wachawi walikuwa wababu. Sasa hivi wachawi ni vijana, wachawi ni watoto. Ndio maana sasa hivi haturuhusu wabibi watulelee watoto wetu, tunawalea wenyewe kwa maadili ambayo Mungu ametupa. Maana Biblia inasema tuwalee toka wakiwa watoto wadogo, tupandikize ile mbegu na hata hawataisahau hata watakapokuwa watu wazima. Sema nakataa shetani kunitenda kwa akili. Haleluya. Sihubiri, lakini nataka uchukue neno aliloliongea mtumishi wa Mungu. Lakini chukua neno ambalo Musa na wana wa Israeli walisema, tusipoangalia Farao anaenda kututenda kwa akili. Tunakataa kwenye taifa letu, hatutatendwa kwa akili. Kupitia vijana hatutatendwa kwa akili. Kupitia watoto hatutatendwa kwa akili. Tunakataa wamama kuharibika kwa mimba. Tunakataa wamama wanapokwenda hospitalini wamebeba mimba miezi 9, wanapofika wanasema nesi ni bahati mbaya. Tunazikataa bahati mbaya, tunazikataa bahati mbaya. Mama tabeba mimba. Tunatoa unabii juu ya taifa letu, juu ya kanisa hili, wamama watabeba mimba na watazaa kwa jina la Yesu. Vijana watafanya mambo makubwa. Tunakataa vifo vya mapema, tunakataa vifo vya hasara, tunakataa vifo vya kichawi, tunakataa vifo vya magonjwa, tunakataa vifo vya kishirikina, tunakataa vifo vya unabii, tunakataa vifo vya kutabiriwa. Tunakiri kwa jina la Yesu, watoto wetu wataishi kwa uzima na vijana wetu watatumika kwa nguvu zao. Kupitia kifo hichi tunakataa vifo vya mapema, kupitia familia ya mchungaji Wiloja na kupitia familia yako na kupitia familia yangu. Leo nakataa watoto wa tumbo langu hawatakufa kabla ya wakati. Watoto wa tumbo lako hawatakufa kabla ya wakati. Watoto wa taifa letu hawatakufa kabla ya wakati. Hiyo tunaikataa, hiyo tunaipinga, hiyo tunaikataa, hiyo tunaipinga kwa jina la Yesu. Leo tunaikataa, sema tunaikataa. Kama wapo waliokufa mwaka huu, kama wapo waliokufa mwaka uliopita, na hata waliokufa Oktoba walikuwa ni vijana, hiyo tunaikataa, hiyo tunaipinga, hiyo tunaikataa, hiyo tunaipinga. Sema tunaikataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina. Hallelujah.
Kwa nini shetani ale wa kwako? Kwa nini wakae kwenye vikao? Kwa nini wajadiliane juu ya kwako? Kwa nini wasijadiliane juu ya wakwao? Kama walikula wakwao, wakwao wakawamaliza, wao hawatagusa wako, wakwako hawatawagusa. Sema wangu hawagusi, sema wangu hawagusi, hawagusi kwa uchawi, hawagusi kwa ushirikina, hawagusi kwa magonjwa, hawagusi kwa uchawi, hawagusi kwa ushirikina, wala hawagusi kwa magonjwa, hawagusi kwa vifo, hawagusi kwa silaha. Kwa jina la Yesu tunazipa.
Baba, kupitia kifo cha mtumishi wako amelala mapema sana na ameacha kazi, lakini tuko hapa kusema haya yawe mapenzi yako, na kama ni mapenzi yako tunayapokea, lakini si kama yako tunayakataa. Tunayakataa kwa mtumishi wako, tunawakataa na wakaka zake, tunayakataa kwa dada zake, tunawakataa kwa wadogo zake, tunakataa kwa baba yake, tunakataa kwa mama yake, na tunakataa ndani ya kanisa hili. Ndani ya kanisa hili hakuna vifo vya kufuatana. Ewe vifo vya kufuatana, tunakufukuza, tunakuharibu, tunakuteketeza kwa jina la Yesu. Baba, kupitia madhabahu tutatoa shuhuda za uzima na shuhuda za uzima zitasikika. Hatutatoa shuhuda za vifo wala mauti kupitia kanisa hili, e Bwana, na kupitia familia zetu tutaishi na hatutakufa, na tutasimulia matendo makuu ya Mungu kama ishivyo Bwana, katika jina la Yesu. Wote waliokuja katika ibada ya mwisho ya mtumishi wako, tunatangaza leo, waliokuwa wagonjwa wapokee uzima, waliokuwa wameambiwa na madaktari kwamba watakufa wataishi kwa jina la Yesu. Waliokuwa wameisha kuwa uzima, hiyo kifo tunabadilisha kuwa uzima. Tunakataa vifo vya mapema na tunaamuru uzima na afya vitaambatana nasi kama Watanzania, vitaambatana na vijana, vitaambatana na watoto, vitaambatana na wazee, vitaambatana na mabinti, vitaambatana navyo kwa jina la Yesu Kristo. Wanaosoma watamaliza elimu. Tunakataa hasara, hatusomeshi kwa hasara, tunasomesha kwa faida. Tunakataa kusomesha watoto alafu wafe tumeshawasomesha. Hiyo tunaikataa, hiyo tunaipinga, haitakuwa, haitatendeka. Sema imekuwa. Baba, sisi kama wazazi hatutasomesha watoto alafu tunaishia kuvuna matunda ya vifo. Hakuna kifo cha kiroho kwetu, hakuna kifo cha kimwili kwetu. Linda watoto wetu, tunza watoto wetu. Tulioikataa kwa mtumishi wako hapa Demonga, tumekataa kwa Watanzania wote, na tumekataa kwa Wakristo wote, tumekataa kwa dini zote, tumekataa kwa makabila yote, na tumekataa kwa mataifa yote, na tunakataa kwa nchi zote za Afrika. Hawatatutenda kwa akili, na tumekataa kutendwa kwa akili. Imekuwa hivyo na imetendeka. Linda na ututunze tunapomaliza ibada hii. E Bwana, umalize na sisi, na hata atakapokwenda kulazwa mtumishi wako, tunafunga mauti na itatembea tena, na hakuna atakayeambatana naye, na hakuna atakayefuatana naye, katika jina la Yesu Kristo. Mauti tunakunyamazisha na utasikika tena. Imekuwa hivyo na imetendeka. Sema amen. Pigia Yesu makofi kama umepokea.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.